Linawapa watu wengi sana ukakasi kutokana na uwezo wao wa kufahamu kwenye swala la mtu kuwa positive na kuwa negative. Kwa mujibu wa uelewa au baadhi ya mtazamo, watu wengi wanaamini au wamekaririshwa, ukiwa positive huwezi kuwa negative. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kichochoro cha uvivu wa kufikiri, na ni kwa sababu ya kichochoro cha watu wasiotaka kufanya tafiti ya kutosha. Mkufunzi amesema mwili una kawaida ya kuweka kumbukumbu, kwa lugha yao wanasema memory. Kwa maana hiyo, mwili unavyopata taarifa au mwili unavyoambukizwa kitu chochote kile, iwe mafua, chochote kile, mwili hutengeneza antibodies zinaokuja kupambana na kile kitu. Zile antibodies zinabaki hata ukitoa mimba, lakini ndani ya wiki ukipima bado utaonesha wewe ni mjamzito. Sasa kwa kichochoro hicho, watu wanaamini ukiwa positive huwezi kuwa negative. Kwa hiyo kwa Afrika changamoto ni kubwa zaidi, kwa sababu Afrika walitupa taaluma yao, wanategemea taaluma ya kimagharibi. Kwa hiyo wale wakufunzi wao wameshasema ukiwa positive huwezi kuwa negative, kwa sababu mwili unakuwa na kumbukumbu. Kwa mfano, umejikata, unaweza ukapona donda, lakini bado kuna alama kama mtu huyu aliwahi kujikata. Kwa lugha hiyo, neno positive litabaki katika maisha yako yote, kwa sababu ile ni kumbukumbu au ni memory. Kwa uwezo wangu mimi TR Msigwa na tafiti yangu nilofanya, nilikiona hichi ni kama kichochoro cha wavivu wa kufikiri na kuonesha kama hawa ni wavivu wa kufikiri. Nilivyopata wazo hilo, nafikiri ilikuwa saa 8 usiku, baada ya dada mmoja kunilalamikia, alikuwa takriban na umri wa miaka 23. Ananiambia, TR Msigwa, nimeambukizwa, kwa maana hiyo nitakula vidonge kwa miaka yangu yote, na mimi nimetoka kwetu kijijini kuja kutafuta maisha Dar es Salaam. Bahati mbaya nimeambukizwa, nimeenda kupima, nimeambiwa positive. Sasa hapo ndo nilipanua wigo, lakini huku nyuma tulianza na neno kuondoa virus kwenye damu, ili mashine inaotambua kiwango cha virusi kwenye damu kisiweze kuonesha. Kwa maana hiyo itasema virus wale hawaonekani, ndio mashine iliyokuwepo. Kwa hapo nilikuwa nimeshafikia hatua hiyo, na nimekutana na watu wengi wenye mamlaka mbalimbali. Sasa dada huyu amenisaidia kupanua wigo wa kufikiri, nikaona ukichunguza vipimo vyote vya HIV, hata ukidondosha maji kwenye kipimo, maji yale yatatembea, yataenda kuisukuma ile dawa, ile dawa itakwenda itaandika pale negative. Kwa hiyo negative kuipata si kwa sababu tu wewe damu yako iko salama, hapana. Hata ukisukuma yale maji kwenye kipimo itaandika kuwa mtu huyu ni negative, wakati sio. Sasa wakati najifunza uelewa wa wasomi wa Tanzania, nilivyopata negative bila kuweka damu, nilianza kuzunguruka kwenye hospitali nikiwa na mtu alokaa kwenye kitengo cha HIV kwa miaka takribani 20. Tukawa tunazunguruka tunamuonesha daktari, bwana huyu mtu ni positive negative. Anakuambia huyu mtu ni negative, huyu mtu ni negative. Nikagundua kuwa wataalamu wengi wanahadisiwa na wakufunzi wao, lakini hawafanyi tafiti ya kile walichohadisiwa na kuwa na majibu chanya. Kwa maana hiyo, ukitembelea ukurasa wangu wa YouTube au YouTube yetu kwa lugha nyingine, ukiandika kuishi bila VVU inawezekana. Hata leo ukitizama leo, kuna mtu katumia dawa wiki moja, ule mstari wake wa positive huko 90% umepotea. Maana yake inakwenda inapotea, hatimaye ule mstari unakuwa haupo kabisa. Na kama haupo, maana yake ule mtu anakuwa sio positive. Kwa hiyo kama kuna swali hapo naweza nikachambua kidogo, nimewapa nafasi ya kuweza kuanza kuuliza.
Swali La kwanza mi nataka kufahamu dawa zote ukimpa mgonjwa huwa kuna ile muda wa ile dawa kufanya kazi, kwamba labda utatumia hii dawa kwa miezi 3 utakuwa umepona kabisa. Je, hii dawa muda wake wa kuponya ugonjwa kabisa ni muda gani toka siku ya kwanza ambayo mgonjwa anakuwa ameanza kutumia?
Inategemea ugonjwa. Kwa mfano kuna mgonjwa wa kansa, kuna mgonjwa wa moyo, kuna mgonjwa wa sukari. Inategemea muhusika unampa dawa kwa lengo gani, kwa ugonjwa gani. Lakini ninavyofahamu mimi, ndani ya wiki moja mgonjwa tunamruhusu kuanza kufata vipimo na kuleta mrejesho kuwa hali yake iko vizuri. Kwa hiyo ndani ya siku 30 au mwezi mmoja na wiki mbili, mgonjwa anaweza akaondokana na yale yote aliyokuwa anamsibu, na hatimaye akienda kucheki anaweza akapata majibu yanayostahiki baada ya hali yake kuwa nzuri. Inaanza kufanya kazi ndani ya masaa 6, hali yake inaweza kuwa inaanza kupata mabadiliko.
Sawa. Sasa hii dawa kwanza ulianza kuigundua kisha ndo ikaanza kutumika kwa wagonjwa kama inaponya. Je, mimi nataka kufahamu ulivyoigundua ni lazima kulikuwa na majaribio experiment kuona kama inafanya kazi au haijafanya. Wakati wa experiment hii dawa uliipeleka kwa sample ya wagonjwa wangapi na majibu yalikuwaje kutoka kwa hao wagonjwa idadi hiyo? Je, ni idadi yote ya watu ambao uliwaselect kama sample walipona au kuna ambao walitumia dawa na hawakupona? Nataka kufahamu hivyo, na pia nataka kufahamu majaribio yake yalifanyika wapi na kwa wakati gani.
Nifurahi kwa kuniuliza maswali ya maana. Dawa hii ina historia pana. Kabla ya kulitekeleza wazo hili, nilikuwa najaribu kuwapa marafiki zangu kipindi cha nyuma kabisa wenye changamoto mbalimbali, na walikuwa wanaonesha hali yake inakwenda vizuri, na wao ndio walinivutia kuonesha, kunipa matumaini ya kuwa kama kuna kitu cha maana. Sasa siku moja tulikuwa katika ubishano pale Muhimbili na madokta fulani nitawataja siku ambayo nazungumza na wanahabari. Tulimpa mtu ambaye CD4 zake ziko chini kabisa, ndani ya siku 3 zikaongezeka CD4 226. Hapo ndo nilipopata hamasa zaidi. Ilipofika 2007 nikaipeleka kwa mara ya kwanza kupima, kujua una ukweli kiasi gani, yani uhalali wake ukoje katika matumizi ya binadamu. Baada ya hapo nikaanza Zanzibar, kwenye sehemu moja inaitwa Bilali. Nikaanza kuwahudumia watu kwa magonjwa mengine, nikawa nafanya research katika magonjwa ambayo wao Wazanzibari wanaamini sana mambo ya mashetani na kadhalika. Lakini research yangu iligundua kuna changamoto nyingi zinawakabili kwenye masuala ya afya kuliko wao wanavyofikiria. Baada ya hapo nikaenda Morogoro, sehemu moja inaitwa Ifakara, Kibaoni. Tulianza na watu 10 pale, tukaenda watu 20. Baada ya kuona picha inazidi kuwa pana, wagonjwa wanapona, tukawa tunaandika maelezo ya mgonjwa mara ya kwanza kabla hajala dawa, anapewa dawa, ndani ya wiki anakuja kuleta maelezo. Tukasafiri kutoka pale Ifakara tukaenda Chita, tukaenda Mbingu, tukaenda paka mwisho na tukaenda huku Ulanga paka hapo. Majibu yalivyokuwa mazuri ya kuridhisha, mara ya kwanza nikakutana na waziri wa afya ili kumuomba na anipe vipimo ili niweze kufanya tathmini pana zaidi, na akaniandikia barua ninayo mpaka leo kuamuru wanipe vipimo hivyo, lakini bahati mbaya sikubahatika kupata vipimo hivyo, ndo nikaanza sasa kugharamia mwenyewe na kwenda taratibu mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo watu ni wengi, na ushuhuda huo nikafanya taratibu ya kukusanya maoni kwenye bonde lote la Ifakara, ile Kilombero lote ile nimekusanya maoni, na ukienda kwenye YouTube utaona watu ambao nilikuwa naenda na wahoji kila baada ya miaka miwili. Sasa nilipoanza sasa kuona namna gani tunaleta mapinduzi kwenye VVU, ni baada ya wenye mamlaka husika kunita na kuzungumza nami, na baada ya kuwapa ushuhuda wa watu 50 ambao wao ndio walifanya research kwangu, walini challenge, na nikapata asilimia watu 48 walikuwa wameondokewa wote virus. Hapo ndo niliona sasa hapa kutakuwa na matumaini mapya na mafanikio mapya, na nikaendelea na shughuli yangu.
Kama sijalijibu vizuri unaweza ukalieleza nikakufasiria vizuri.
Sawa, hiyo imekaa vizuri hapo, nimeelewa. Sasa hapo ulipoishia kwamba tayari umefanya sample ya watu 50 na 48 wameonekana kupona. It means dawa hiyo inafanya kazi na inaweza kutibu magonjwa mbalimbali kama ulivyoinasibu wewe, ikiwemo huo ugonjwa wa ukimwi. Sasa what next? Ni njia gani ambazo utazitumia wewe kuweza kuipromote hii dawa zaidi, kwa sababu tayari VVU ni janga na dawa tayari imeonekana inatibu. It means wewe ni mkombozi wa kuponya maradhi ambayo kwa kiasi kikubwa yanaisumbua sio tu Tanzania bali dunia nzima. Sasa ni njia gani ambazo utazitumia ili kuhakikisha dawa hii unaifikisha mbali zaidi?
Kwanza njia moja ambayo naitumia ni kuwaelimisha Watanzania na wasiokuwa Watanzania, kwa sababu mimi nafuatiliwa, dawa hii inafanya kazi Ujerumani, dawa hii inafanya kazi Uingereza, raia wako Uingereza, raia wako Marekani, sehemu nyingi duniani wanaitumia dawa hii kutibu yale changamoto zinawakabili, na bahati nzuri wananitumia rekodi zao na mimi napandisha YouTube. Siwezi kusema yote ninayoyajua, isipokuwa nimeona sasa kuna stahiki au wakati unakaribia ili kuweza kuiambia dunia na kuwaambia Watanzania kuwa sasa kwa 99% kuna ufumbuzi. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo naiona mbele yangu kupitia wanahabari kuweza kuelimisha ili watu waweze kujua kitu gani kinatakiwa kufanywa na kitu gani hakitakiwi kufanya ili tufikie katika lengo linalokusudia. Ndio maana nimeweka wazi dhamira yangu kuwa nina kila sababu ya kuzungumza na mkuu wa nchi na si mara ya kwanza. Mara ya kwanza tumepeleka ushuhuda, mara ya kwanza tukapeleka ushuhuda mara ya pili, na sasa hivi nampelekea ushuhuda wa mara ya tatu kumwambia hata dawa hii ikija kwa njia nyingine kutoka nje au ikiletwa na wazungu, lakini ajue kuwa dawa hii asili yake ni Tanzania na inatengenezwa, mvumbuzi wa fomula hii yupo Tanzania. Na tutamueleza jitihada zote tulizochukua za kuwasiliana na wizara, kuwasiliana na sehemu husika na majibu waliotupa. Kama tutabahatika kukutana naye tutamueleza, lakini nina dhamira moja tu, ndio maana naanza kuzungumza na wanahabari ili watu waendelee kuwa na ufahamu huo, lakini tukaribishe maswali mengi zaidi na mapana zaidi ili tuweze kuwasaidia Watanzania walio wengi ili waweze kufahamu na waondokane na dhana na mashaka katika mwili wao. Ndio maana naanza kuitambulisha kupitia hizi TV kwenda kwenye YouTube, ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, au kunipigia simu 0752819047. Ukiwa profesa, ukiwa mwanachuoni yote, milango iko wazi wakati wote kuweka alama yako ya kuuliza. Na nashukuru sasa hivi naanza kupata maprofesa kutoka Kenya wananiuliza, na maprofesa kutoka Tanzania wengine wananiambia watakuja kesho. Milango iko wazi kuja kuniuliza na kujenga hoja, na mimi niko wazi kujibu na kueleza. Lakini dhamira kubwa ni kumjulisha tu mkuu wa nchi, lakini dhamira nyingine ni kuitangaza kliniki yetu ambayo imebarikiwa. Wametupa kibali cha hiyo kliniki inaitwa 4A9 Africa Trust ambayo itaanza kazi muda nitakaona unafaa, lakini kibali wametupa muda mrefu. Kwa hiyo kazi kubwa niliyoiweka mbele yangu ni kuanza kuelimisha ili watu waweze kuelewa, lakini vile vile kujenga hoja au kurekebisha hoja au kufafanua hoja au maswali nitakaoulizwa na watu ambao wanataka ufahamu zaidi. Lakini nitafanya nini bado yako kwenye mabano, lakini kazi kubwa kwanza, na hii naifanya kwa sababu ya kuwasaidia Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Kwa mfano, kupima viral load, kiwango cha virusi kwenye damu ni 220,000 kama na 10,000 kama na mbili hivi, baadhi ya hospitali ambazo sio za serikali. Lakini hata ukienda hospitali ya serikali, ini kupima watakuhitaji pesa, figo watakuhitaji pesa, ini watakuhitaji pesa, vitu chungu nzima takriban upime lazima watakuhitaji pesa. Lakini nataka kuonesha kwa wasomi wetu wa ndani au wanasayansi wa ndani, njia niliyoichagua mimi ni bora na ni rahisi kumletea mtu mafanikio kwa sababu nukta mbili muhimu. Kwa mfano, watu wawili mkienda hospitali kupima, mtu mmoja akiambiwa positive, hautopima PCR, Hautopima viral load, hautopima CD4 count, hautopima ini, hautopima figo. Utaambiwa unajitunza vizuri, nenda na maisha yako. Lakini huyu atayegundulika ni positive, watataka kujua CD4 zake ziko ngapi kama wanapima, watataka kujua virus wake wako kiasi gani kama wanapima, watataka kujua vipimo vyote ili wajue uko wapi na wapi wanakuanzishia dawa. Sasa ukitumia dawa yetu 4A9 na utaratibu wake, maana yake hizi gharama zote ambazo zipo zitapotea, kwa sababu hutozichukua, kwa sababu huna sababu hiyo, kwa sababu unakwenda kuimarisha mfumo wa kinga, lakini unakwenda kuondoa ile memory au ile taarifa kwa wewe ni positive, unabaki kuwa huru. Kwa hiyo ni vizuri tukamjulisha mkuu wa nchi kwa mara nyingine, na tuambia sio mara ya kwanza tunaleta ushuhuda Ikuluni kwako, ni mara hii ya tatu, na mara ya tatu na kusudia kumpa ushahidi wa watu 20 au 15 kumuonesha namna gani watu hawa walitumia dawa hizi kwa muda kadhaa na walipata faida kadhaa, lakini nimewapa dawa kwa muda kadhaa na wamepata mafanikio haya. Kwa maana hiyo, kama tutaitizama, kama nilivyoiomba wizara ichukue dawa hii kama njia mbadala wa kutumia karanga na kuondokana na madhila ya karanga, tutakuwa tumepata suluhisho. Lakini wakiona hilo bado, tunaweza kuwasiliana na Afrika wenye kutaka wakachukua hatua, tukafanya kazi, sio paka ndani ya nchi tu peke yake. Ndio maana ninaongea sana na watu wa Kenya, naongea sana na watu wa Malawi, naongea sana na South Africa. Katika nchi zilikuwa zinaniwekea mgomo kuingiza dawa yetu ni South Africa, lakini sasa hivi wameshafungua dawa yetu South Africa inapita na Marekani. Nchi zote dawa ilikuwa inapita bila wasiwasi wote. Kama kuna swali lingine niulize.
Mwisho kabisa, kuna mtazamaji saizi anaisikia tu dawa ya 4A9 ambayo inatibu magonjwa mbalimbali ikiwemo gonjwa la ukimwi. Sasa kwa sababu ukimwi ni ugonjwa ambao dawa yake bado katika maeneo mengi bado haijagundulika. Gharama, kwa sababu saizi mtazamaji inawezekana kichwani mwake anajua labda hii dawa inawezekana inauzwa mabilioni ya pesa.
Kwanza ni kuweke sawa katika swala au mtazamaji katika swala la VVU. Make ukizungumza unatibu ukimwi, kwanza unamletea mtu yani mgongano wa kifikra, kwa sababu Waafrika wengi wameamini kila kitu atavumbua mtu mwingine ndio kitachopatikana, au mamlaka husika haijatangaza dawa imepatikana. Njia bora ambayo naitumia mimi na ni nzuri zaidi ni kuondoa magonjwa nyemelezi na kupoteza virus wote kwenye damu na kuondoa memory, kuondoa kumbukumbu kama mtu huyu alikuwa ni positive na sasa hivi yuko negative. Kwa hiyo hii ni njia ambayo mimi naitumia. Kuhusu gharama bado hasa sijaweka gharama official, hasa ni kiasi fulani. Ninamsikiliza mtu kwa sababu watu wamegawanyika. Kwa mfano dada nilikuwa naongea naye leo, ambaye ukitizama YouTube utaona kipimo chake, maisha yake alikuwa duni, ametaka kwenda Arabuni kufanya kazi, lakini akagundulika ni HIV. Kwa hiyo aliyomtafutia pasipoti ndio aliyomwambukiza. Kwa hiyo kuipata hata hiyo 50,000 kwake ilikuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo amejikuta amepata maambukizi kwa sababu ya ahadi ya passport. Passport ni 150,000 kuipata, gharama yake sijui kama imepanda au vipi, lakini 150,000. Sasa amepata HIV kwa sababu ya 150,000 kutokana na ukosefu wa kipato cha kuweza yeye mwenyewe kujigharamia safari yake ya kwenda kutafuta maisha katika taifa la Kiarabu. Kwa hiyo huwezi kuweka bei maalumu kwa sababu walio wengi ni maskini. Mi research yangu nimeenda vijiji vingi, unamkuta mtu hata ule mlo wake wa asubuhi, mchana, jioni hawezi kuukamilisha. Tunamsaidia mtu kutokana na jinsi nilivyompokea na hali halisi itakavyokuwa. Lakini nitapokamilisha ndoto yangu kutakuwa kuna bei maalumu na kila mtu ataijua na ataweza atalipa, na tutatafuta namna kuwasaidia hawa ambao kipato chao sio rafiki. Kazi iliyokuwepo kubwa sasa hivi ni kuwajulisha Watanzania na wasiokuwa Tanzania kuwa tumefikia hatua nzuri kutokana na janga hili la VVU. Naam.
Na nikipitia maoni katika mtandao wa kijamii, kuna ambaye amekuja na swali kwamba kwa nini usingeanza labda na waziri wa afya katika hiyo ndoto yako ya kuweza.
Labda ile nikusaidie vizuri na nimsaidie hasa watu wenye mawazo hayo, ili linaweza likawasaidia vizuri. Wakati nakusanya maoni, nilikuwa namwandikia barua waziri wa afya, na muandikia barua waziri mkuu, na muandikia barua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yale maoni ya dawa inavyofanya kazi baada ya dawa kusajiliwa. Hilo jambo la kwanza nimelifanya na ushahidi na barua nazo hizo, na nimeanza hilo kulifanya tokea mwaka 2011. Hata barua ya kwanza niliyopewa nipewe vipimo hii hapa, ambayo inaonyesha tarehe 2 mwezi wa 9 nilifanya jambo hili. Lakini sikukata tamaa, nilikuwa najua kabisa nayafanya haya majibu sintopata ya kuridhisha, lakini sikuchoka. Wenzangu wote waliniambia, Msigwa, usipoteze time yako, na marafiki zangu wengi wa nje wamenishindwa kunisaidia kwa sababu mawazo yangu mimi nilikuwa na imani kama wizara inaweza ikaonesha tija kwangu, lakini wenzangu walinikataza kabisa kushirikiana na wizara kwa sababu waliniambia, nyinyi wa Afrika hamna chochote mtachoweza kufikia kwa sababu roho zenu ni dhaifu sana. Lakini sikukata tamaa. Nikamwandikia katibu mkuu, yaani katibu wa Wizara ya Afya, kumweleza siku gani nilipata wazo, namna gani nimeweza kuondoa ule mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive, na dhamira kabla ya huko nyuma, hizo barua za huko nyuma kumpelekea wizara husika. Wizara, katibu mkuu yule akanijibu ile barua nilivyoisoma tu nikaona hii barua ni ya kisiasa. Aliniambia, tunashukuru, tumepokea ombi lako na tunakupongeza kwa kazi kubwa ulioifanya, tutakujibu. Nikasubiri jibu, nikapewa jibu kwa barua, na barua nayo. Ile barua ilikuwa kwangu ni kimvuli. Kimvuli kwa maana nimeandikiwa mimi, nimeandikiwa na watu wa ukimwi, chombo kinachopambana na ukimwi. Lakini barua imekwenda pale NEMRI. Nilipoona ile barua, marafiki zangu waliokuwa ndani ndani huko, nikamwambia, siliwaambia hakuna kitachoendelea. Tusubiri, tukasubiri, mwaka ukaisha, mwaka wa pili ukaisha. Sasa nyinyi wanahabari, siku moja chombo kimoja kikubwa hapa nchini kikanialika. Kilivyonialika, kumbe kimemwalika na mkurugenzi wa NEMRI, tukutane pamoja katika swala hilo. Tumezungumza, mazungumzo yetu yakaleta kidogo ukakasi. Mimi nasema kuishi bila VVU inawezekana. Mkurugenzi wa taasisi ile anasema hilo swala sisi bado hatujalikubali, haliwezekani. Lakini akaniomba niende ofisini kwake. Nikagoma kwenda, nikasema hata nikija hakuna jipya, kwa sababu hii sio mara ya kwanza mimi kuja katika ofisi yenu, ni porojo, tunalitumia lugha hii ambayo naitumia sasa, ni porojo tu, hakuna la maana na ulikuta kwenu. Mbele ya halaiki pale akasema kutakuwa na la maana, usio na wasiwasi, njoo. Mimi siku sita na nikaenda. Nilivyokwenda yakatokea mambo yale yale ambayo niliyashangaa. Waliniambia TR Msigwa, tukazungumza kwa kituo pamoja na wakuu wake wa utafiti. Ikafikia kwenye nukta moja tu, Msigwa, inalazimika au tunakuomba utupe hiyo formula yako sisi, alafu ubaki mtazamaji. Na mimi nikawajibu pale pale, ni swala haliwezekani hata kidogo. Na mimi nikawauliza swali, kwa nini nikupe kitu ambacho wewe ukijui? Lakini nikawauliza, tokea mwanzishe taasisi yenu mpaka leo mnanita mimi, ni dawa gani mliovumbua? Hizo za elimu zenu hata hizi zetu nazojua ni zile mnachukua chukua kwa watu, mnazitengeneza, mnasema natufanyia tafiti ya kisayansi. Mimi naelewa, msifikiri ni wale mnawaita wanaambia si mimi ni mtaalamu si nini. Hapana, unapoongea na mimi lazima uwe na nidhamu na ujue unaongea na mtu alobobea katika masuala ya tafiti ya VVU. Unaposema unafanya tafiti, hebu nieleze ni kitu gani mimi nitaamini kuwa wewe unaweza kufanya hivyo. Kama hautupi Msigwa, basi uendelee kufanya shughuli zako. Kwa hiyo sisi na taasisi hiyo NEMRI tuliishia hapo. Nilikataa kuwapa taaluma yangu, mimi nibaki mtazamaji, na milango iko wazi, kama wao watakubali kuwa wanafunzi wangu waje, hiyo kwangu haina tatizo. Kwa hiyo wale wanasema wewe bora hujaongea na waziri wa afya, story iko hivyo. Na mimi nitapokuwa na mkutano wa vyombo vyote vya habari ambao nimekusudia kuvialika, nitalizungumza ili kabla ya kuzungumza yale yangu, ili watu waondokane na zile dhana, oh, kwa nini asingeongea na waziri, tumepeleka barua, tumepeleka ushuhuda, wakati dawa haijasajiliwa mpaka dawa imesajiliwa, hakuna chochote cha maana kinachopatikana. Ndio maana tunataka kumuomba rais. Msishangae hata hao ndugu zangu wa Kariakoo wanataka kumuona rais, sio wajinga. Wanasema wamekutana na changamoto nyingi, wanauona anaufaa kutatua changamoto hizo ni rais. Kwa hiyo hakuna nilichofanya sijapeleka barua na kueleza hatua nilizochukua. Kwa hiyo kinachosubirika sasa hivi ni kujipanga Nikishamaliza kujipanga nitaongea na wanahabari kupitia nyie, naamini Watanzania watajua. Nashukuru wanaanza kujua. Baada ya hapo tutaeleza msimamo wangu na utaratibu wangu utafanyika bila wasiwasi. Lakini sasa hivi Zambia wanatumia, Malawi wanatumia, South Africa wanatumia, Uingereza wanatumia, Marekani wanatumia, Sweden wanatumia. Na nitaonesha nimekwenda kwenye hospitali ya kansa kubwa baada ya mgonjwa kushindwa kufuata mafanikio kwa kutumia dawa zao za kansa za kisayansi, lakini 4A9 imemuinua mtu na sasa hivi anaanza kupiga hatua baada ya kutumia dawa ya 4A9. Kama una swali lingine niulize, kama kuna mtu ana comment nyingine kwa kujibu niko vizuri zaidi.
Mimi nafikiri hamna maswali mengine.
Basi nikushukuruni kwa kuniendelea kuniuliza, na milango iko wazi, naendelea kuniuliza isipokuwa Ijumaa tu, mimi ndio sipendi kuongea na watu, lakini siku zote niko free kuongea na mtu yote, mwanachuoni yote, saa yote, wakati yote. Karibu. Haya, asante.